Mafanikio ambayo umeyafanya na matukio makubwa ambayo umefanya kwa mwaka 2019 zikiwemo show na nini. Swali langu moja moja, vitu ambavyo tumefanya 2019, tulilaunch mgahawa. Yeah, tulilaunch Konde Boy MGAHAWA, na katika ahadi za kazi zetu tuli promise kwamba kwa wananchi na mashabiki wa Harmonize, hata wale ambao sio mashabiki wa Harmonize, kwamba kila Jumapili tutakuwa tunagawa chakula na nini.
Konde Boy MGAHAWA.
Hivyo ndio ilikuwa ni announcement ya mwisho kabla jingine, lakini mwisho wa siku tulifanya Jumapili moja, ilikuwa ni kila Jumapili, Jumapili moja, lakini hatukurudia tena na hatujapata taarifa mgahawa ni changamoto gani ambazo umekutana nazo, kwa sababu nahisi Watanzania wanataka kujua imefikia wapi hii mgahawa, umekufa ghafla mzee, alafu hakuna taarifa yoyote.
Asante sana, swali zuri sana, nashukuru sana kutoka Bongo 5 eh? Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Konde Boy MGAHAWA ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa Harmonize, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tuka agree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu tunajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima, so lazima tuwafikie wale wachache ambao wenye bahati, basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa Harmonize, nilikuwa nawaza kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja pa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa na kaza zangu tu nyumbani au naendelea na mishe zangu. So tukasema kwamba okay, na mimi kabisa Jumapili ni siku ya weekend, watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na lile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy MGAHAWA leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bwana leo tunagawa chakula, haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili watu wakiona gari la Konde Boy MGAHAWA wasishangae ni nini, ndio maana tukafanya press conference. Lakini siku zingine au wiki zingine zote zinaendelea hazikuwa zina matangazo. Lakini nadhani nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba tunataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani kile ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riski. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy MGAHAWA itaendelea kuwepo mtaani, lakini kwa tu makini tutakuwa tunatangaza kila siku. So ndio na watu wengine pia tutakuwa tunatangaza, kwa sababu ile mwanzo tutangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy MGAHAWA ipo na gari bahati nzuri zimeongezeka zitakuwa tatu ambazo zitakuwa zinatembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitaishia Dar es Salaam. Asante sana.
Okay, naitwa Muba natokea TVE. Kuelekea Sayona Twist Tour, Harmonize tumezoea kuona ukifanya shows kubwa kwenye stage, mara unakuja na gari, mara unashuka kwenye helicopter. Labda katika Sayona Twist Tour itakuwa vipi, katika ukubwa gani?
Kiukweli mimi mwenyewe niko excited sana kwa sababu nakumbuka show yangu ya mwisho nilofanya mwaka mpya nilipata jina, niliitwa Spider-Man. Sasa sijui show zinazofuata nitapewa majina gani, lakini trust me, hii tour ambayo itaendelea itawaenea Watanzania wote kuwahimiza kunywa Twist, kwa sababu pia licha ya kuburudisha inaongeza afya pia Natania. So more shows na kiukweli tuhakikisha kwamba kila mkoa ambao tunaenda tunafanya balaa ambalo litabaki katika vichwa vya watu, sio tu kuperform na kuondoka, ni kufanya balaa ambalo litafanya liwe katika memory za watu. Kama hivyo ndugu mwandishi, mpaka leo matukio yapo kichwani na unaniuliza, hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji. Tunataka kuacha legacy, kwa sababu sio kwenda tuna kuperform. Mimi mwenyewe nimeperform sana hivyo, unapanda tu kwenye stage una perform, unaruka, watu wanafurahi, sio kitu kibaya, lakini sio kitu kibaya, msinielewe vibaya, ni kitu kizuri. Hata mimi pia nafanyaga hivyo, lakini At the time tunahitaji kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vitawafanya watu wengine pia wasimulie, kwa sababu kama kujaza kwenye venues tushajaza sana, lakini ukifanya kitu tofauti kidogo kinamfanya mtu a concentrate, kwa sababu nakumbuka hata juzi nilikuwa niko Nigeria wakati nafanya na recording ya Afro East, nikutana na YEMI ALADE, swali lake la kwanza niuliza kwamba hivi ile kamba haukuumia sehemu za siri? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia no, no, hapana. So naona kabisa kwamba kuna vitu unaweza kuvifanya extra vikamfanya mtu asimulie au kikae kichwani, iwe anakumbuka na akikutana naye atamani kukuuliza. Yeah.
Mimi naitwa Peter, natoka Mwananchi.
Dakika 5 tayari.
Nina swali kwa MD.